Na mwimbaji wa kukaribisha neno. 124 wokovu. Hii ni tunaimba kwa polepole kwa ajili ya kukaribisha neno. Naona pendo kubwa latoka kwa Mwokozi wangu. Tuwe tayari. Naona pendo kubwa latoka kwa Mwokozi wangu, niteleka kama maji mengi yatembeayo bahari, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu nakuomba, nijazwe pendo lako tena, na pendo hilo kubwa uyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni uvumi. Unituliza moyo wangu, huruma nayo unitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu, Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo iyo. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu, Mungu wangu nakuomba, unijaze pendo lako tele. Simame kwa ajili ya neno, soma neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa mbegu, kitabu cha mbegu kama anavyokiita, mwanzo wa kila jambo. Tunafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 17. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wewe. Samahani. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Tunaenda 10:1. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu: Shemu na Hamu na Yafeti. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifati na Togarma. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Warodani. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Rahama na Sabteka. Na wana wa Rahama ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Amen. Tunaomba. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa kuinuka juu sana. Baba Mtakatifu, tunaomba uweze kutuingiza katika ulimwengu wa roho jioni ya leo ndani ya Yesu Kristo, ujumbe wa wakati. Tuhurumie kwa madhaifu yote Bwana, tuko hapa hatustahili, hatuko hapa kwa ajili ya kuonekana wala kwa ajili ya kutengeneza dini. Baba, hatuko hapa kwa ajili ya uigaji wa Ukristo. Tuko hapa kwa ajili Yesu ya kitu kimoja, ufalme wako kama ulivyonena katika maandiko yako matakatifu, huo ufalme ukaweze kukaa ndani yetu. Baba, ndio sababu na lengo kubwa ya sisi kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya uzima huo. Bwana, tunakushukuru kwa usomi wa neno, tubariki sote katika kusikia neno lako. Ondoa mwanadamu kando, wewe ukachukue nafasi mwanzo kama vile mwisho, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wa Abrahamu tunaomba hivyo, amen. Nawasalimia jioni ya leo tena na kuwakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Baba yetu umetupa nafasi tena jioni ya leo kwa ajili ya neno. Tunaendelea na somo yetu. Wimbo iko kama na sauti nyingi. Uliweka namba 4. Hiyo feni naona kama iko na sauti. Acha tu. Tunaendelea na somo yetu ya ndoa mchanganyiko. Tunakwenda kujifunza nabii jinsi alivyokwenda kulifundisha na jinsi alivyojibu maswali wakati alipoulizwa, kwa sababu nabii alisema kwamba swali yoyote ambayo itakaulizwa kwenye neno inabidi jibu litokee wapi? Ndani ya neno. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunaendelea, tulikuwa bado hatujamalizia hii swali yetu ya 22, maswali na majibu Sehemu ya pili, tarehe 3 mwezi wa kwanza 54 jioni, ni swali ya 22. Tunarudilia swali tu afu tena tunaendelea. Walimuuliza nabii swali hivi: wakati mmoja sisi sote tulikuwa weupe ama weusi? Kati ya hawa wawili yupi alilaaniwa? Nafikiri tumeshaongea mengi hapo ama kusoma mengi ambayo nabii alikwenda kutuambia. Sawa? Nilikuwa nataka nisahihishe hapa. Kuna ile siku ambayo tulisoma nikaongelea kuhusu Waeskimo. Nilienda kutafuta Google nikasema tulifundishwaga shuleni, lakini cha muda mrefu nikasahau kama ni wa nchi gani. Mimi nikasema ni watu wa Mexico. Ilikuwa mwali kama vile akutatone, lakini sikuwa na uhakika kama gisi nilisemaga kule. Yaani sikuwa na uhakika kama ni wa Mexico. Sasa wakati nilienda sasa Google nikawatafuta ndo nikawaona, na nikaona sehemu zingine za nabii kwenye anaongelea kwenye walikuwa wanaenda kuhubiri na hao Waeskimo walikuwepo. Nasikia vizuri? Kwa hiyo nilikuwa nataka nisaishe hilo kusema kwamba ni wa Mexico, ni watu wa kule Mexico. Hapana, ni watu ambao wanaishi Canada. Canada ndo kwenye wanaishi Waeskimo, na nikashika mapicha zao, nafikiri ziko mwile simu nyingine. Sitaki michezo wewe takufukuza pale. Ndo hapa kwenye nilikuwa nasema nitawaambia siku hizi wale waliolaaniwa ni wale waliomkataa Yesu Kristo. Hivyo tu, wale wampokeao Yesu Kristo wamebarikiwa. Sasa huwezi kusema nitaenda kule niwachukue Waeskimo. Ndio hapo ambapo tulikuwa tunaongelea. Hao Waeskimo ni watu ambao wanaishi kule Canada, maeneo ya Canada, sehemu ya baridi sana kule, sehemu ya mabaridi baridi ya mabarafu. Toka kwa nchi hiyo kule, na ndiye huyo kule, na mtu huyo ni mweusi kuliko watu weusi tulio nao wapo. Waeskimo hapo. Sawa. Naenda kule India na kuwaona hao Wahindi, na yeye si mtu aliyechanganyika rangi. Yeye ni mtu mweusi. Yeye ni mweusi kuliko wa rangi nyeusi kabisa. Naye ndiye aitwaye ni Muhindi. Vema, sasa katika Afrika twawakuta baadhi ya watu wa Afrika ambao ni wengine wao si weusi sana, wengine wao karibu ni kama weupe, na wengine wao ni tofauti. Tulipasoma hapo. Chanzo ya kusinzia ndio kitu tunaanzaga hivyo. Nenda kwa Wayahudi na unasema, dogo, angalia huku. Unasema Wayahudi wana sura nyeusi. Wayahudi ni watu wa rangi ya kahawia, lakini nimewaona wengine wenye nywele nyekundu na macho ya samawati, ngozi ya kadiri. Ona, Nabii alisema hii swali ilikuwa inaulizwa kwa lengo ya kusema kwamba watu weusi ndo ambao walikuwa wamelaaniwa. Yaani wao ndo walitoka kwenye ukoo wa nani? Wa Hamu, kwa sababu kupitia ukoo wa Hamu ama uzao wa Hamu ndo kulikuja laana ambayo ilipewa nani? Mtoto wa Hamu ambaye alikuwa Kanaani. Sasa hii swali yule mwenye aliuliza alikuwa kama vile aficha, asiseme lengo ya yeye kuuliza ile swali, lakini Roho Mtakatifu ndani ya nabii akampambanua, akajua, anajua kwenye unaelekea. Unataka ulimbikize huu mzigo kwamba kwa sababu wale watoto wa Nuhu kuko mmoja mwenye ilaaniwa, uzao wake ulilaaniwa, eti ndo nataka kuweka kwamba ndo kulitokea wanani? Watu weusi. Sio hivyo. Kama ni watu weusi ambao waliolaaniwa, ina maana nao Wayahudi pia wamefanya nini? Wamelaaniwa, kwa sababu Wayahudi na wenyewe ni weusi. Nabii akaendelea eti wana rangi ya kahawia, yaani hawako weusi, hawako weupe. Unasikia vizuri? Ukienda kwa Wahindi haswa, ukisema neno mweusi Wao wanazidi hata watu weusi wenyewe, kwa sababu Afrika kuko wengine ambao wanaishi Afrika ni watu wa Afrika, lakini sio weusi. Ndio nabii alisema. Nabii alisema katika Afrika twawakuta baadhi ya watu wa Afrika ambao ni wengine wao si weusi sana, wengine wao karibu ni kama weupe, na wengine wao ni tofauti. Nabii anamalizia sasa kusema kwamba kwa hivyo jambo lote ni hili, sisi sote, conclusion sasa ya nabii, sisi sote tulitoka kwa ukoo mmoja, naam, nasi sote tulilaaniwa katika kule kuanguka kwa Hawa, nasi sote tunaokolewa kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Unasikia vizuri? Branham sasa ana conclude kusema kwamba watu weupe, weusi, weupe, wa manjano, sawa, hawa sijui wekundu, wa nani, hawa wote ambao tunaweza tukawajua. Nabii anasema wote tulilaaniwa, tulipata laana kupitia nani? Hawa, mshamba la Eden. Hawa yeye walipokwenda kuasi neno, ikaleta laana kwa jamii yote nzima. Tunasikia vizuri? Sasa ile haikuangalia uwe mweusi, uwe mweupe, uwe wa manjano au rangi yoyote ile. Ulikuwa na laana ya asili kutoka wapi? Mshamba la Edeni. Kwa sababu gani? Sasa baada ya kuanguka kwa Hawa, Yesu akaja sasa kutuondoa kwenye hii laana yenye ilisababisha Hawa aanguke. Unasikia vizuri? Yesu Kristo akaja sasa kuondoa wanadamu, jamii ya wana. Ndio maana sasa ukisoma Yohana 3:16, Yohana 3, sawa? Yohana 13 inasema hivi: kama jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu, naye akatuma mwana wake wa pekee, ili aja aokoe nini ulimwenguni, ila aaminie yeye asipotee. Nasikia? Ngoja tuisome. Hapa kuko jambo lingine ambalo nataka nende nifafanue. Sisi tunaishi kwa mafunuo, hatuishi kwa maandiko tu hivi sama washahidi wa Yehova, tunaenda kwa ufunuo. Sisi tunasomaga maandiko ya Biblia ya ufunuo, sio kuchukua chukua maandiko ovyo ovyo. Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Unasikia? Mungu alitoa mwana wake wa pekee ili afanye nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kila amwaminie nani? Yesu Kristo. Asifanye nini? Asipotee. Tunasikia hiyo maandiko haya. Na walisema, nabii alisema kwamba yule ambaye amelaaniwa ni mwenye ambaye amwamini nani? Yesu Kristo. Na mwenye anabarikiwa ni yule ambaye amefanya nini? Amemkubali na kumwamini Yesu Kristo. Si ndio hivyo? Maandiko tena haya, Yohana 3:16 inathibitisha tena kwamba kwa upendo ambao Mungu alikuwa nao akatoa mtoto wake kama zawadi ya ulimwengu. Jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu. Ulimwengu sio hiki kilitengenezwa, ni watu. Ulimwengu ni watu. Yaani kwa maneno mengine, jinsi Mungu alivyopenda wanadamu, haijalishi wale wanadamu walianguka mshamba la Edeni, lakini akatoa mwana wake wa pekee. Tunasikia vizuri? Ili yeyote yule mwanadamu ambaye yuko duniani atakayemwamini asifanye nini? Asipotee, bali afanye nini? Bali awe na uzima wa milele. Tunasikia vizuri? Je, twende sasa swali. Je, kila ambaye anamwamini Yesu Kristo ana uzima wa milele?
Eh? Hmm? Hapana. Unasikia sasa mafunuo ya maandiko. Twende polepole. Kuna jambo ambalo nataka niongelee hapa lenye nabii anaisema. Kwa hivyo jambo lote ni hili, sisi sote tulitoka kwa ukoo mmoja. Naam, nasi sote tulilaaniwa katika kule kuanguka kwa Hawa. Nasi sote tunaokolewa kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo hakuna laana. Waliolaaniwa ni wale wasioamini, lakini waliobarikiwa ni wale wanaoamini au waaminio. Kwa hivyo hakuna yeyote marafiki, mtu mweusi au chotara au mtu mweupe au mtu manjano. Nasikia? Sasa kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani kwa ajili ya kuokoa wanadamu, kukawa sharti yeyote atakayemwamini, atakayemkubali atapata uzima wa milele. Lakini sasa tukiipanda zaidi, wengi walisema wanamwamini na walimfuata, lakini hawakupata uzima wa milele. Tunasikia vizuri? Na ndio maana kuko tofauti kati ya mapenzi ya Mungu, sawa, kati ya mapenzi ya Mungu na nini na prescience, kujua kwa mbele kwa Mungu, kujua kwa mbele kwa Mungu. Mapenzi ya Mungu na hii kujua kwa mbele kwa Mungu ama kutangulia kujua kwa mbele ya Mungu, viko vitu viwili tofauti. Nasikia vizuri? Mapenzi ya Mungu, Mungu yeye ndio hii hapa Yohana 8 ya Yohana 3:16. Kama jinsi Mungu mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba Mungu alipenda ulimwengu na akatuma mwana wake wa pekee ili kila amwaminie afanye nini? Apate uzima wa milele. Lakini katika kujua kwa Mungu tangu zamani, sio wote ambao watakaomfuata ndio ambao watapata uzima wa milele. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Ngoja nitafute hapa usikie nabii anavyosema. Muhuri wa kwanza hapa. Yeah.
Ngoja tuchukue muda. Nilikuwa naisikia kanda wakati nilipokuwa kazini, nabii akaongelea habari za hizi kama jinsi nilivyosema. Nilikuwa nataka nidhibitishe iko muhuri wa kwanza, naweza tuchukua muda. Ngoja tuendelee. Kitulia ndio nitatafuta vizuri siku moja nakuja kuisoma. Nabii anaendelea, wao kama mtu mweusi alilaaniwa kwa kuwa mweusi, basi mtu manjano amelaaniwa nusu. Ndiposa mtu wa manjano alafu mtu wa kahawia yeye amelaaniwa theluthi mbili. Ona, ona. Na ndipo Waafrika wamelaaniwa karibu 4 kwa 5. Nami nadhani Wahindi wamelaaniwa kabisa. Unasikia? Kama mtu mweusi eti ndo amelaaniwa, ina maana wa manjano, wa China, wa Japan ni maradufu. Na kama ni maradufu kwa Wachina na kwa Wayahudi sasa ni mara 4. Unasikia vizuri? Kama ni mara 4 kwa Wayahudi, ina maana wa Afrika wamelaaniwa mara 4 au mara 5. Wamezidi. Na kama ni hivyo zaidi, kwa hiyo Wahindi wamelaaniwa kabisa. Wao ndio wanatotalize sasa, kwa sababu wao huko ambao wako weusi kama nabii alivyosema zaidi hata wa Afrika wenyewe. Kwa hiyo swala la mtu kuzaliwa kuwa mweusi haiko ishara ya kulaaniwa. Unasikia vizuri? Watu wenyewe, sisi watu wenyewe weusi ndio tunakuaga tunajichanganya. Oh, kwa sababu mimi niko mweusi hivi, ona sina maisha ya mzuri, liko vile na vile. Sikia nabii. Nami nadhani Wahindi wamelaaniwa kabisa. Basi lo, masalale, upuuzi vipi? Ni ujinga, ni upuuzi. Ukisikia mtu anakuambia vile, ni mpuuzi. Unasikia vizuri? Ngoja niweke haka na nipate kajoto kahewa. Okay. Nabii anasema hivi. La, ni sikia nabii. Ni mazingira tofauti na kadhalika watu wanamoishi. Waligeuka kuwa weusi na kadhalika. Unasikia vizuri? Watazame Wahindi wa Amerika, wengi wao wale Wanavajo kule ni watu wa ukoo mweusi kuliko watu weusi wa Kushi katika nchi. Nasikia nabii? Wanavajo ambao wale wale Amerendia wa hapa ndio hao Amerendia hao. Wahindi ambao walianza kuishi hapa Marekani wenye hii ardhi. Nabii anasema eti hebu wende waangalie ambao wanaitwa Wanavajo ni watu wa ukoo mweusi kuliko watu weusi wa Kushi katika nchi hii. Unasikia vizuri? Yaani wao ni vikala kuzidi watu wa Ethiopia. Utasema wa Ethiopia vile ni weusi jinsi ulivyowaona. Unaona? Sasa Wahindi kwa sababu wana hiyo rangi ya mweusi haimaanishi sasa kama wewe uko mweusi na wewe ndio ile tulikuwa na mawazo ya zamani, tulikuwa tunasikia sikia watu wanashuhudia pale. Frere, Mungu akikufunulia wewe ndio wewe nani? Wewe ndio wewe Muhindi, kwa sababu Nabii alisema kuko Wahindi weusi. Frere, Mungu akifunulia wewe ndio mchukue bongo. Tunasikia vizuri? Bongo. Tunasikia vizuri? Sawa? Tunaelewa vizuri. Mtu mweusi wa Afrika hawezi oa Muhindi ambaye ni mweusi. Sio neno. Kwa sababu Nabii alisema hivi.
Hata mzungu, sikia vizuri, mzungu huyu Mwerope wa Europe hawezi oa Mchina, hawezi oa Mjapani, ni makosa, haiko neno. Je, hawako weupe eh? Tutasikia na mimi sitasema, tanukuu tu. Nabii anasema watazame Wahindi wa Amerika, wengi wao wale wanavaji kule ni watu wa ukoo mweusi kuliko watu weusi wa Kushi katika nchi hii. Wale wanavajo Waapache, tuko nabo humu Waapache ni wao wana rangi ya shaba nyekundu na makabila mbalimbali. Ona, kwa hivyo papo hapo kati ya Wahindi papa hapa unawakuta weusi na karibu dot na wale Washeroki karibu wana rangi nyeupe kama tulivyo sisi Wacheroki. Unaona jinsi nabii anaenda anafafanua rangi za Wahindi na watu wengine tofauti. Hapa tuliona kuko Wanavajo ambao ndo wale les Amerindiens ambao walianza kuishi hapa. Kuko Waapache mbo, kuko wengine wanani Basheruki. Basheruki ndo kulikuwa ukoo wa nani wa Branham, tutakuja kuiona Bacheroki, aina ya watu ya Wahindi. Tunasikia vizuri. Watazame Wahindi wa Amerika, wengi wao wale wanavajo kule ni watu wa ukoo mweusi kuliko watu weusi wa Kushi katika nchi hii. Wale wanavajo ni Wahindi weusi, les Amerindiens, hao wanavajo les Amerindiens, yaani ni wale Wahindi wa asilia ya Marekani ambao wenye ardhi hii ya Marekani ambao tunaishi hemo, waanzilishi wenye mji wao ndio kulikuwa Bajeronimo ambao walipigania hii nchi ya Marekani kuitetea. Branham anamsema Geronimo aba les Amerindiens. Ndio hapa benye nabii anasema kwamba walikuwa na zambi ndogo, ilikuwa mambo vidogo vidogo tu wa kabila, lakini mzungu alipodema hapo mambo ikabadilika, wakaletea wanawake wenye wanatembea uchi, mapombe ndio ikajaa. Sasa anasa ikaingia Marekani hadi leo. Tunasikia vizuri, mzungu ndo alikuja kuiharibu hii Marekani, lakini ambayo ilikuwa naishi na hao Wahindi hao ilikuwa na zambi ndogo, asema nabii. Wewe tuachie fujo. Sheria lakini uko naelewa? Sawa. Waapache wao wana rangi ya shaba nyekundu. Waapache hawa wana rangi ya shaba nyekundu. Hawa les Amerindiens weusi hatari kanta kuzidi tena Waethiopian ama Waethiopia ama watu wa Afrika wenyewe na makabila mbalimbali. Ona, kwa hivyo papo hapo kati ya Wahindi papa hapa unawakuta weusi miongoni ya wanani ya Wahindi mko weusi Unasikia vizuri? Ni muhindi wa asilia, baba na mama, lakini anazaliwa mweusi. Nabii anataka waonyeshe hizo rangi zote ambazo ziko hapa duniani ambazo Mungu alikubali ziwe vile. Haiyamaanisha kuwa na zile rangi ndio kusema kwamba wamelaaniwa, hapana, ni tofauti. Sawa? Ni kwanza sahau lingine ya chotara. Bale ba chotara, si ndio ba meti? Chotara. Aba ba meti aba ndio wale wanatokea kwenye mchanganyiko ya marangi tofauti, ya marasi tofauti. Kama vile Mwafrika aowe mzungu, mzungu aowe Mwafrika, kitu kama hicho. Sawa? Ndio kunatokea chotara. Sasa nabii kwa sababu huyu ameshazaliwa, na ndio maana ndio hivi ni ile mifano ambayo nilisema siku ile kwamba ni kama vile mtu mwenye alikuwa shaoa wanawake wengi. Hakuna mwaye wa kusema kwamba eti ajidetashe na kila mwanamke, hapana. Tunasikia vizuri? Utamfanya kuwa mwana wa kuzimu maradufu. Ndio wao bameti. Sasa hii yote rase hii, hawa wote watu ambao wako hapo. Sawa eh? Yesu alikuja kuwafilia wote hawa ambao wako hapa, ambao wote wanaishi hapa duniani. Kama katika mapenzi ya Mungu, Mungu aliona kwamba wote aje wafilie. Lakini sasa katika kujua, katika kutangulia kujua kwa Mungu, sio wote ambao Yesu alikuja kuwakimbilia ama kuwafilia eti kwamba ndio wataokoka, watakuwa na uzima wa milele. Nasikia vizuri? Kutakuwa watu weusi hawatapata uzima wa milele. Kutakuwa wazungu hawatapata uzima wa milele. Kutakuwa wameti ambao hawatapata uzima wa milele. Swala ambalo Mungu analiangalia ni predestination, kuteuliwa, kuchaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ndio yenye Mungu anaangalia, anaangalia ndani, je, mko semanse? Tunasikia vizuri? Kwa sababu tutaenda kusoma nabii tukipata muda. Wasamaria hao Wasamaria hao ulikuwa ni mchanganyo wa Wayahudi, sawa? Wayahudi plus mataifa, ndio wakazaa nani? Wasamaria. Wakati gani? Wakati ile nabii anasema ile wakati Balaamu alipoenda kutengeneza sherehe kule na watoto wa Israeli, walianguka na Wamoabu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Je, Mungu alikuwa anawaambia tu wachangamane, waoane? Kumbukumbu la Torati sura ya 7 inasema hivyo. Nabii anasema kupitia ule muungano ambao ulifanyika pale wa Wayahudi na mataifa, sawa, chini ya mafundisho ya uongo ya Balaamu, ikaleta wanani? Wa Samaria. Tunasikia? Nabii anaendelea. Naona kuanzia pale kwa tukingali tu swali moja tu. Ndio Mungu akiwa anapenda hivyo. Unawakuta weusi na karibu na wale wa Cherokee karibu wana rangi nyeupe kama tulivyo sisi, kama walivyo wao wanani? Wa Anglo-Saxon, wao wazungu, Basheroki, Wahindi wa Cherokee, na wenyewe wako weupe sawa nani? Sawa wazungu, lakini sio wazungu. Unasikia vizuri? Ba Anglo-Saxon ba Frère Branham benye walitoka wapi? Uingereza, bakajirepandre, bakagawanyika, wakatawanyika Ulaya yote, wakaenda sehemu mbalimbali kama nabii alivyosema. Na jinsi walivyokuwa wanaenda sehemu mbalimbali ndio waliacha nini? Uzao. Sikia nabii. Na papa hapa kunao katika taifa hili makabila mbalimbali. Kwa hivyo mwaona Huwezi kusema wamelaaniwa nusu na wamelaaniwa kabisa. Hawakulaaniwa kwa sababu eti wao ni weusi. Hawalaaniwi kwa sababu wao ni manjano au kwa sababu wao ni weupe. Kunayo tu laana moja ni ijuayo, na hiyo ni kutokumwamini Yesu Kristo. Najua dani ni wakati wangu wa kumaliza, lakini ninayo maswali mawili zaidi. Nasikia nabii anavyomalizia. Kwa hiyo ijalishi tuwe weusi na wengine wawe weupe, wengine wa manjano wa China, wa Japani, na wengine wawe wekundu, zile rangi hazitokani na nini? Na laana. Ni mazingira ambayo watu walienda ikuta baada ya kusambaratika wapi? Kwenye mnara wa Babeli wa Ufunuo wa Mwanzo 11. Tunasikia vizuri nabii huyu. Tunaenda swali la 445. Walimuuliza nabii tena ingine swali. Ujumbe wa tarehe 30, maswali na majibu. Maswali na majibu tarehe 30 mwezi wa 8. Tarehe 30 mwezi wa 8 ilihubiriwa jioni. Maswali na majibu sehemu ya 4 tarehe 30 mwezi wa 8 64 jioni. Swali ya 425 aya ya 160 paragraph 160. Paragraph 160. Branham anasema hivi, tusikie Branham wetu atuambie. Ni tutasoma 160 hadi 164. Hapa nilikata ili tutakuja 65, tutakuja kuingia kwenye vingine. Tukishafika sasa kwenye kuoa mwanamke wa rangi tofauti na yako, mariage interracial, ndo nabii sasa anaendelea hapo. Sisi tutaiacha kwanza tukingali huku kumwanzo. Sawa? Swali balimuuliza nabii, twawezaje kupata mapenzi ya Bwana? Balimuuliza nabii, eh? Ndugu Branham, tunawezaje kupata mapenzi ya Bwana? Yaani volonte. Upendo wa Mungu tunaweza tukaupataje? Nyumbani mwetu yatupasa tuhamie Jeffersonville, Indiana. Unasikia? Unasikia swali eh? Ndugu Branham, twawezaje kupata mapenzi ya Bwana? Je, tukae nyumbani mwetu au tuhamie Jeffersonville ndio tutapata mapenzi ya Bwana? Unasikia swali? Anauliza nyingine swali. Je, mtu aweza kuwa Mkristo na asiwapende watu weusi? Unasikia swali eh? Mtu aweza kuwa, ndugu Branham tuambie, mtu kweli anaweza kuwa yuko Mkristo na asipende watu weusi? Je, si Mungu anataka watendewe kama sisi kwa sababu wana rangi nyeusi? Je, unge wasemaje katika jambo hili? Je, unaamini katika utengamano au kubaguliana? Nasikia swali wameuliza nabii eh? Je, mtu anaweza kuwa Mkristo na asiwapende watu weusi? Je, Mungu anataka watendewe kama sisi? Si wako na rangi tofauti. Wewe hivi alikuwa ni mzungu huyu, anamuuliza nabii. Sisi na watu weusi kuna uhusiano gani? Je, naweza nikamfanyia mambo mazuri kama anavyomfanyia ndugu yangu mzungu? Au je, nisipomfanyia mtu mweusi vitu vizuri ambavyo nami nasema, je, naweza ikawa Mkristo ama siko Mkristo?
Je, si Mungu anataka watembee kama sisi kwa sababu wana rangi nyeusi? Unasikia? Je, sisi kutokuwasaidia watu weusi, tunaweza tukaacha kutowasaidia kwa sababu wao ni weusi? Je, au Mungu anataka sisi tuwasaidie kwa sababu wao ni watu weusi? Je, nabii anasema, wanamuuliza swali, wasemaje katika jambo hili? Je, unaamini katika utengamano au kubaguliana? Unaamini katika ubaguzi wa rangi? Kwa maneno mengine, unasikia? 160 Branham anajibu hivi. Maswali yote ya hiki kizazi Branham alijibu chini ya Roho Mtakatifu. Naamini katika utengamano. Unasikia Branham? Anaamini separation, lakini haiko division. Unasikia vizuri? Kuna tofauti kati ya separation na division. Utengamano kama anavyosema hapo nabii, na kugawanyika. Kugawanyika. Hii ni maneno mawili ambayo yako tofauti. Sawa? Maneno mawili ambayo iko mbali sana kwa maana. Angalau hata yote inafanana kusema kitu kimoja, lakini iko tofauti. Utengano au farakano, farakano. Kwa sababu ndio Biblia inaita hii farakano. Kiswahili sanifu ni farakano. Sawa. Branham anaamini nini? Utangamano. Anaamini hii separation. Sawa. Ndio maana nabii alihubiri neno la Mungu linahitaji utengano na kutokuamini. Sawa? Separation. Nabii anaamini hii ya kwanza hii. Naamini katika utengamano. Naamini kuwa mtu dot aizuru ni wa rangi gani au yeye yu nani, yeye ni mtu kama tu nilivyo mimi. Nasikia? Haijalishi iko nani, yeye ni mtu kama mimi. Naam hasa. Nami naamini kama wangewaacha tu wale watu weusi na hao wakomunisti hawangeingia kule na kuwashawishi. Tunasikia vizuri? Tunaendelea. Sasa wao walitaka dot. Sasa watu weusi halisi, sikia huku, watu weusi halisi, kuna kundi halisi la wale waliozaliwa mara ya pili, watakatifu wa cha Mungu kati ya watu wao. Unasikia nabii anaanza fafanua sasa maana hii utengano, eh? Yeye anajitenga ni utengano, anakataa wale ambao wanaingia kwenye vikundi ambavyo vya kwenda kushawishi watu ili wafanye vitu vya ubaguzi wa rangi, waingie kwenye ukomunisti, kwa sababu ukomunisti wanakuwa kama vile barebele, banapinzana na yale ambayo serikali inasema. Tunasikia vizuri? Sasa nabii aamini hawa. Sasa anasema hivi, mwile kundi ya wale watu weusi muko baadhi yao ambao ni watu halisi wa cha Mungu. Yeye Branham anajikita tu upande wa nini? Wa Mungu. Huko wengine watu weusi ni barenega, wauni. Watu halisi, kuna watu weusi halisi, kuna kundi halisi la wale waliozaliwa mara ya pili, watakatifu wa cha Mungu kati ya watu hao. Naam, hakika. Kwa sababu tu ngozi yangu ni nyeupe na yao nyeusi, hilo halimaanishi lolote kwangu. Yeye yu ndugu yangu kama yeye yuko katika Kristo.
Unasikia? Unasikia nabii anavyosema? Yaani kitu kikubwa kenye Mungu anaangalia ni nini? Ni ulimwengu wa roho. Lakini vya nje Mungu aangalii hivyo. Atabakia tu ni ndugu yako wa kawaida, lakini kenye Mungu anakusudia yeye ni kujitenga na kutokuamini. Sawa? Ijalishi tuna ngozi tofauti, lakini kikubwa ni kuwa ndani ya Kristo. Yeye ni ndugu yangu kama yeye yuko katika Kristo. Nabii anasema hiyo ndiyo sababu na tofautiana na ujumbe wa makaburu. Hata waamini watu wale wana nafsi. Makaburu ni watu wa hapa, sijui ni nitatafuta tena hawa makaburu. Sijui ni kabila gani ambayo ilikuwa hapa Marekani. Hawaamini hata mtu mweusi kama iko na nini? Iko na nafsi. Sasa mtu mwenye hana nafsi si ni nyama hivyo eh? Unaona utofauti wa nabii kisha alivyokuwa naamini na wa makaburu, kisha alikuwa anachukulia watu weusi. Watu wao makaburu walikuwa wanachukulia watu weusi ni watu ambao hawana nafsi. Yaani ni wanyama tu, matumbili fulani hivi. Hiyo ndio sababu natofautiana na ujumbe wa makaburu. Hata waamini watu wale wana nafsi. Hilo ndilo lilinifanya nichukizwe kule. Nilisema mtu huyo ni mtu kama nilivyo mimi. Mtu huyo mweusi, kwa nini mumbague? Ni mtu kama mimi. Yeye ana haki ya mambo niliyo nayo mimi. Ngozi yake haijalishi kamwe kwangu au kwa yeyote aliyezaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu. Kuwa na ngozi ya weusi hayasema kitu, hayamaanisha kwamba wewe umelaaniwa. Mwenye ana hiyo akili ni mtoto wa shetani, baba yake ni shetani, ni mjukuu wa Kaini. Ngozi yake haijalishi kamwe kwangu au kwa yeyote aliyezaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu. Bali nilisema, laiti wangeliwaacha hao watu weusi peke yao, hawangalisukumizwa. Nami nitasema hivyo toka katika mimbara hii. Kuna watu weusi wengi wajao hapa, sidhani kunaye yeyote humu usiku huu. Nabii anasema wakati walianza watu weusi walianza kushawishiwa kuingia katika vikundi vya marebele vya uasi, nabii akisema ndoto nilichukizwa na hilo jambo. Wanaanza manipulate watu weusi jinsi wanavyotaka tu. Lakini hata hivyo sisi hapa nyumbani, hapa maskanini, hapa kanisani tuna wandugu, tuna wadada ambao ni weusi wanaingia hapa, hakuna shida, ni wandugu zetu. Sidhani kuna yeyote humu usiku huu, lakini tuna watu weusi wengi sana wanaokuja humu kanisani. Nasikia nabii? Nasikia nabii kisha anavyosema. Tuna watu weusi wengi sana wanaokuja humu kanisani na ndugu wamerekebishwa kama mtu mwingine yeyote alivyo. Wao ni ndugu na dada zangu. Branham. Na baadhi ya watu wazuri sana niliowahi kukutana nao maishani mwangu ni baadhi ya hao watu weusi. Unasikia nabii? Baadhi ya watu wengi ambao ndugu Branham walikutana nao hapa duniani, walio wengi wazuri ni watu weusi wa Afrika. Asema nabii. Tumebarikiwa. Nous sommes bénis. Na baadhi ya watu wazuri sana, wazuri sana. Sio wote watu weusi eti kwamba ni wazuri, hapana. Exception iko saki.
Lakini walio wazuri ambao ndugu Branham alikutana nao, watu wengi sana, watu weusi wazuri sana, na baadhi ya watu wazuri sana niliowahi kukutana nao maishani mwangu ni baadhi ya hao watu weusi. Nabii atuambie nini ndugu Branham? Eh? Ndio wewe unaenda tu unaona ndugu anakimbilia tu anaenda oa mzungu tu, nitaoa mzungu. Ni pepo ya tamaa hiyo. Shetani, mtoto wa kuzimu. Frère Branham n'a pas défendu de marier une européenne ou une américaine. Subiri utasikia Branham anavyosema. Unafikiri Mungu ni Kifaransa Mungu? Oa ndugu yako Mkristo ambaye ni mweusi. Wewe mweusi usiende oa mzungu. Utasikia Branham, sijaingia huko. Tukingali ku point A, introduction. Tukingali kwenye utangulizi. Na baadhi ya watu wazuri sana, na Biblia inasema watu wazuri sana niliowahi kukutana nao yaani maisha ya ndugu Branham yote yenye aliishi hapa duniani, watu wengi wazuri sana wenye alikutana nao ni watu weusi. Kwa asilimia kubwa ni watu weusi ambao walikuwa wazuri. Nabii anaenda sasa, ndipo kunao wengine wao ambao ni wakaidi, vivyo hivyo tu kama watu weupe au watu wa manjano au watu wa rangi ya uzurungi. Naam, hakika. Kwa hiyo watu weusi sio wote ambao ni wazuri, hata makabila yetu ya manyumbani. Leo wanasema bakiongoki wanantemo waso na sio wazungu wote ambao wana roho mbaya. Hapana. Kama wote wana roho mbaya, ina maana watu weusi wote wana roho mbaya. Mungu hakosaki mashahidi. Mungu hakosaki watu ambao watakuwa nasema kweli. Je, Abraham Lincoln alikuwa nani? Alikuwa mweusi? Hakukuwa mzungu Marekani? Alitetea wanani? Alitetea utumwa wa watu weusi, na ndio ikisababisha yeye auawe, akapigwa risasi. Na Branham anasema mwenye alimpigaga risasi, mwenye alimpigaga rais wa Marekani hapa, Abraham Lincoln, yeye ndiye alikuwa na nabii alisema kwamba mimi ninapoongea hapa sitetei rais Abraham Lincoln eti kwa sababu yeye alizaliwa Kentucky kama mimi, eti ni mzaliwa wa nyumbani kwetu. Hapana, namsifia kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa na vitabu viwili tu vyenye alikuwa anasoma maishani mwake, cha Fox na Biblia. Fox kinaongelea kuhusu martiri ya wale wafia imani na ile na Biblia takatifu. Ndio vitabu viwili ambavyo Abraham Lincoln alikuwa anavisoma na ndio venye alikuwa anapenda. Branham akampenda, na mwenye alipendwa na Branham, Mungu alimpenda. Ndio Mungu alimwambia ndugu Branham, eti chochote kenye utapenda nimekupa. Merci Seigneur. Ndio kisababishaga Abraham Lincoln akufa kwa kutetea uhuru wa watu weusi, bakamuua. Ya 64 nabii anasema hivi. Tulishaisoma. Hiyo 65 hatutaiongelea kwa sasa. Tunaikata kwanza. Tutasoma wakati mwingine. Muda wetu unaisha. Mwanza yoyoma. Nabii anasema kwenye ujumbe wa tarehe 6 mwezi wa 10 54, tarehe 6 mwezi wa 10, Torati ama neema, la loi ou la grâce, Torati ama neema, Tarehe 6 mwezi wa 10 54, aya 43 hadi 46. La loi ou la grâce, torati ama neema, 43, 43 hadi 46. Sikia nabii. Sasa jambo pekee ambalo sheria ilifanya, walijua ya kwamba kibadala kisicho na hatia kilipaswa kufa kwa ajili ya wenye hatia. Hapa nabii alitoa mfano. Ndio maana niliwaambia ule nabii wenu wa Tanzania ni wa bongo. Anafundisha watu mafundisho ya bongo, ya uongo, ni nabii wa uongo. Nabii alisema ukitaka kujua nabii wa kweli, muangalie kama anasimamia neno. Vile anavyosema kama vinatokana na neno, na si neno tu, neno la wakati. Tunasikia vizuri? Yeye anaambia watu mkanisa eti kwamba walete mambuzi wachinje kule eti kwa sababu ya sadaka ili wafanikiwe kimaisha. Hapana. Na irudilia tena, ni kosa. Ni mahubiri ya uongo. Tunasikia vizuri? Hii kibadala ambayo ilikuwa inachukuliwa kule ndio ambayo nabii anasema tena hapa. Kondoo, mbuzi ambayo ilikuwa inachukuliwa kule kwa ajili ya kuchinja kwenye ile hema, kwenye ile maskani ile ya Musa ama mwagano la kale. Ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya ule mwenye alifanya dhambi. Vile ile nyama hiyo kama vile mfano wa kutetea ile hatia ya ule mwenye dhambi. Yaani ule mwenye hatia ule ndio angelikufa mahali pa ile dhabihu ambayo inatolewa pale. Tunasikia vizuri? Ndio maana Yesu naye alikuja. Yaani wakati Adamu na Hawa walivyofanya dhambi mle, walivyoanguka. Na yaani kineno vile sisi wote tulikuwa tumekufa. Tunasikia vizuri? Ndio maana Mungu tena akaanza kutoa mfano mshamba la Edeni mle mle, akaenda kuchinja nini? Kondoo. Ndio maandiko inasema. Akachinja kondoo, akawapa ile ngozi ambayo zile ngozi ya kondoo ambazo zilikuwa zinaloa damu, ndio akajifunika. Ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba Yesu Kristo akaja atakapokuja, Mungu mwenyewe atakapovaa mwili wa kibinadamu, atakuja kama mwanakondoo ambaye atakayekuja kuondoa dhambi za wanani? Za wanadamu. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi. Sasa jambo pekee ambalo sheria ilifanya, sheria ile ya Musa ambayo ilikuwa inatolewa ni Mungu ndiye alimpatia Musa. Ilikuwa mtu akifanya kosa anapeleka njiwa, anapeleka mbuzi, anapeleka kondoo, whatever, ni kulingana vile dhambi yako ilivyo, unapeleka vile. Sasa sheria ilikuwa inafanya hivi. Walijua ya kwamba kibadala kisicho na hatia kilipaswa kufa kwa ajili ya wenye hatia. Sheria hiyo ilianza huko nyuma katika bustani ya Edeni. Unasikia Branham? Ilibidi kukufe mwanakondoo mwenye hana hatia. Je, Yesu alikuja hapa alikuwa na hatia? Aliiba vya nani? Ulisikiaga Yesu anashikwa na mwanamke? Alikuwa mwanakondoo ambaye hana hatia. Sawa sawa na jinsi Mungu alivyochukua mwanakondoo mshamba la Edeni kuwachinjia wanani wa Adamu na Hawa ili wajifunike na ile ngozi ambayo ilikuwa imeloa nini? Damu. Na hiyo mfano kwanza ilianza tena kwa Abeli wakati alipochukua mwanakondoo akachinja. Haiko kweli? Je, mwanakondoo yule ambaye Abeli alichukua alikuwa hakumchinjia kwenye jiwe? Ndio Branham anasema alienda kumkata kwenye jiwe hivi. Na jiwe ni nini? Tunasikia vizuri. Sheria hiyo ilianza huko nyuma katika bustani ya Edeni, na alafu sasa wangetoa kondoo, nasikia nabii, ama fahali, kondoo au mwanakondoo. Tunasikia vizuri, toro au enyana, Kibembe wanaitaka enyana, kile kitoto cha ng'ombe kile, toro ndo fahali. Tunasikia vizuri.
Ngoja nisikia wakati yale video frere naikumbuka hapa eti kitare kitakolo aboma naikumbuka. Ni bongo hii. Hatunyakulii kama umaanga, hapana. Manyimbo ya kuvuta ile haiko ya kuimba mkanisa ile. Tukuloe tu maanga bongo. Unasikia vizuri? Hatutaruka sababu mandege si hivi unyakuo kile tunaenda sababu ndege hivi bongo. Ile ni nyimbo ya kuvuta ile. Haina ufunuo. Na alafu sasa wangetoa kondoo ama fahali ama kitu fulani na kumchinja, kutupa damu juu ya madhabahu na kadhalika, kwa sababu ilikuwa ni kifuniko au sadaka ya kibadala. Nasikia nabii anavyosema. Hapana ule mchungaji wenu wa bongo wa Tanzania. Ete mlete mbuzi tutachinja sisi kupasaka. Wenzetu wanafanikiwa, wanachukua kafara, wanachinja, wanapata pesa, wanakuwa matajiri. Je, tunaenda kanisani tuwe matajiri? Niambie wanafunzi 12 wangapi walikuwa matajiri wa Yesu? Nasikia vizuri? Yeye anakuambia ukiangalia Biblia yote, sio wote ambao waliitwa na Mungu walikuwa matajiri. Sio wote. Ile sadaka ambayo ilikuwa inatolewa ya Pasaka, ilikuwa inatolewa kule Agano la Kale, haikukuwa kwa sababu ya kupata mafanikio, ya kupata utajiri. Ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya kufunika nini? Dhambi. Kwa sababu ile damu ya mbuzi isingeondoa nini? Dhambi. Tunasikia vizuri? Ilibidi damu yenyewe ya nani? Ya Mungu mwenyewe, damu ya Emanueli. Maandiko ikasema tumeokolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe Emanueli. Haikuwa damu ya mataifa wala ya Myahudi. Ilikuwa ni damu ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana wakati Mariamu alipopata mimba, Gabriel alimwambia hiyo ni mimba ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Baba yake ya Yesu alikuwa nani? Roho Mtakatifu. Mwenye aliweka mimba ni nani? Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Na ndio maana Yesu alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Yesu poste no Kristo, ikimaanisha nani? Mpakwa mafuta. Mafuta nani? Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Sasa ndio mafunuo hayo. Yesu alikuwa na poste no. Alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Jina lake aliitwa nani? Yesu. Baba yake Kristo, mpakwa mafuta. We, Roho Mtakatifu. Branham akasema kwa mara ya kwanza Mungu akaoa na jina la kibinadamu ambaye aliitwa nani? Yesu. Na ndiye anasema kwa sababu ilikuwa ni kifuniko au sadaka ya kibadala, lakini haingeweza kamwe kuondoa dhambi, kwa sababu hakuna nguvu za kutosha katika maisha ya mnyama ya kufanya upatanisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Maana maisha ya mwanadamu ni makuu kuliko ya mnyama. Unasikia maana ya ile sadaka? Damu ya mbuzi na kondoo na mafahali ya njiwa haina uzito, haiwezi ikaondoa nini? Dhambi za mwanadamu. Na ndio maana nabii alisema sehemu zingine kwamba, na ndio maana walikuwa wakishaacha zile kondoo pale, wanazichinja, wanapeleka yule kuhani mkuu Haruni anachukua ile bakuli ya ile damu ile, anaenda pale patakatifu pa patakatifu, sehemu ya tatu. Unasikia vizuri? Anasperge mara saba, asema nabii. Mafunuo. Anapaka ile damu ile kwenye propitiatoire kule kwenye ngozi ya pomboo kule kwenye kulikuwa wale makerubi wawili, asema nabii. Nashindwa, nakosa hata terms za kusema. Biko mtamu. Sasa nabii anasema haijalishi hiyo vitu vilikuwa vinafanyika ile sehemu ya tatu ya patakatifu pa patakatifu, yule muamini tena ama yule mwenye alikuja na yake mbuzi ya kuchinjiwa anarudia tena iko na ile ile dhambi na ile ile tamaa ya dhambi, kuonyesha kwamba ile damu ilikuwa inafunika tu.
Ilikuwa iondoe nini? Ile dhambi. Angetoka pale tena na baadaye tena anaenda uana, anaenda zini. Ili ibidi sasa damu ya Emanueli, ya Mungu mwenyewe, ije ifanye kazi. Ndio hapa nabii anasema dhambi ya kondoo, damu ya kondoo. Lakini nabii anasema haingeweza kamwe kuondoa dhambi kwa sababu hakuna nguvu za kutosha katika maisha ya mnyama ya kufanya upatanisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kama jinsi walifanya pale Tanzania. Wewe unaenda chinja kondoo mkanisa eti kwamba ni Pasaka, ili ifanye nini? Ile damu haina maana. Tunasikia vizuri, zile ni nguvu za ushirikina, ni mapepo ile. Leo si ndio ile tulisikiaga Kinshasa kule, frere kuko pasteur mwenye alienda uwa mtoto wake, eti Mungu alisikia sauti auwe mtoto wake kama vile Abrahamu alivyomtoa nani, Isaka. Unasikia vizuri? Eske hiyo ni neno? Leo tuko wakati wa Ibrahimu tena sie. Eh? Sasa yeye ana tuseme tu tuanalize, unaona jinsi banakuwa wanachanganua roho ya bongo sasa. Mungu acha kuambia tu kwamba uchinje mtoto wako. Ehe, kuko agizo gani? Utaleta agizo gani ingine? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na agizo. Je, ule frere pasteur atakuwa baba wa mataifa yote? Iko na neno ya kutuletea? Iko na maishara? Mumfunge kule ende kuprizo. Tunasikia vizuri. Sikia ile revelation ya nabii. Ona. Haiko kila wakati eti oh frere usipeleke frere usipeleke ndugu yako ku serikali, usipeleke dada yako ku serikali. Amjui kwamba maandiko inasema, Paulo alisema kwamba je, amjui nyinyi ndio mtahukumu dunia? Mtahukumu hao watu ambao mnawapeleka kule kule. Unaelewa hiyo andiko kiakili. Tunasikia vizuri. Tunasikia vizuri. Frere akifanya magafe mkanisa ya kuua watu kwa mfano, mule mkanisa, mumshitaki ku polisi kule, aende afungwe. C'est la parole de Dieu. C'est Branham. Tunasikia vizuri? Wewe mtekaleka, hapana frere, tuko watoto wa baba uma, c'est faux. Mumpeleke ku polisi afungwe kule, kama atapewa kifungo cha maisha afungwe. C'est la parole, ni neno. Asema nabii. Tunasikia vizuri? Mwende kuko frere nilisikia kule kulikuwa wapi? Huku ngambo za Makatanga huku este huku. Kama Kolwezi, kama ni Kolwezi, Kasumbalesa huku, eh? Kuko pastere alikuwa anapewa, walimpa pesa za kujenga kanisa. Unasikia huku, eh? Akapewa pesa achunge ili baadaye zikihitajika waanze majengo. Walikuwa wanataka wafanye kama kitu fulani pale mule mkanisa, kitu kama vile cha majengo. Yeye pastor akafanya nini? Zile pesa akaenda nunua gari, anaanza tembea. Wasamini walikuja kumuuliza, bwana, tulikuwa tunataka sasa zile pesa tufanye nini? Tujenge. Si nabii alisema kwamba wadhamini wakitaka kujua, wakitaka kufanya kitu wamshirikishe nani? Si mchungaji. Si ndio nabii alisema? Mchungaji anaanza kuambia eti oh, hapana, Mungu ananiongoza. Mungu ananiongoza ili tujenge hiyo nani sasa. Mungu ananipa ruhusa ya kujenga. Mungu hawezi kuchukua zile pesa. Bali mfuatilia. Na pastor akampeleka kuparke. Tusikie vizuri. Hapana ile ya zamani tu frere tuko bana bantomo. Toka kule na ujinga wenu. Nimpeleke kuparke kule atoe pesa za kanisa. Maescroc. Kwa hiyo sisi tutachinja kwenye Pasaka, maana kuna wenzetu Waislamu wanachinja na wanafanikiwa. Sasa si ambao tuna Mungu wetu Yesu Kristo, Kwa nini tusichinje? Ona ule mshirikina mfumu. Ile Agano la Kale ilikuwa kwa sababu ya nini? Ya ondoleo la dhambi. Lakini Branham anatupa mafunuo sasa. Haikutoa dhambi, ilikuwa inafunika. Na ndio maana ukisoma Waebrania 10 sasa, Paulo ndo akasema, Roho Mtakatifu ndani ya Paulo akasema, Bwana haukutaka tena nini dhabihu za mafahali na mbuzi, bali ulihitaji sasa nini? Mwili. Na mwili wangu uko tayari sasa, ili utumikishe na ukafanye mapenzi yako makamilifu. Wewe nitakuchapa wewe. Wewe. Tuko pamoja. Lakini haingeweza kamwe kuondoa dhambi kwa sababu hakuna nguvu za kutosha katika maisha ya mnyama ya kufanya upatanisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Maana maisha ya mwanadamu ni makuu kuliko ya mnyama. Sasa sisi hapa tumeketi hapa usiku wa leo, sisi tuko jioni. Pengine sisi ni Wajerumani. Unasikia huko anatoa mfano eh? Unanifuata? Pengine sisi ni Wajerumani, Wairishi. Wairishi yani ni Bairlande. Branham alikuwa Muirlande. Irlande ni wapi? Haiko Europe. Mwairishi, Wairishi, yani Bairlande na kadhalika. Wengine wetu weusi. Wao haizuri kama wao ni weusi, weupe, wa manjano au rangi yoyote. Au rangi yoyote ile. Kutoka kwa mtu mmoja alitoka kila mmoja wetu. Unasikia? Kutoka kwa mtu mmoja alitoka kila mmoja wetu. Yaani mti ambao ulitutoa wote wote ni nani? Adamu. Si ni kweli? Sawa? Na ndio maana jibu iko ngumu kuitoa na haitakuaga kwa sababu hakuna mwenye anajua rangi ambayo Adamu alikuwa nayo. Mwenye anajua ni nani? Ni Mungu. Yaani kupitia mti wa Adamu, uzao wa Adamu ndio kulitoka watu weusi, sawa, wa njano, wekundu, weupe na kadhalika. Unasikia vizuri? Unasikia nabii? Nabii anasema haizuru kama wao ni weusi, weupe au rangi wa manjano au rangi yoyote ile. Kutoka kwa mtu mmoja alitoka kila mmoja wetu. Mnaona? Hiyo imethibitishwa, hata imethibitishwa kisayansi. Unasikia kwamba unaweza kwenda, fuata vizuri. Hiyo imethibitishwa kisayansi kwamba unaweza kwenda sehemu yenye giza sana ya Afrika na kumchukua mtu aliye mweusi kuliko wote ambaye ungeweza kumpata, na kama ulikuwa mgonjwa angeweza kukupa nyongeza ya damu. Nasikia nabii? Wao wazungu wenye wanaenda Afrika wanaenda wewe anaumwa anakosa damu. Branham anasema hivi, hata uwe mzungu, uwe wa manjano, uwe mweupe, uwe kahawia, ukienda sehemu za giza au sehemu za Afrika kule na ukijikuta kwamba umekosa damu, nabii anasema hivi, mtu mweusi anaweza akakuwekea damu, anaweza akatoa damu yake na ikaingia ndani yako na ukaishi. Nabii anasema hata kisayansi imeshathibitisha hivi. Je, wakikuwekea damu ya mnyama utaishi? Kwa hiyo watu weusi hawako wanyama. Wasikia vizuri? Ni watu. Sawa? Kama wewe ni wanyama, si nyama inazaa ingine nyama? Ushasikia nyama inasema na mtu? Eh? Hata wazungu wanajitahidi kufundisha mambuzi maimbwa hapo. Ushasikia imbo inasema come here? Ushakaisikia? Je, mtu mweusi asemi come here? Watoke kule watoto wa shetani. Mapagani.
Nabii anasema mtu mweusi anaweza akatoa damu, transfusion ya sang, ya damu. Atatoa damu na inaenda kwa nani? Kwa mtu mweupe. Unasikia vizuri? Si pale kwa Amazon wako na freedom pale. Ukijisikia kutoa damu pale. Pale walisema tu ni mweusi au mweupe. Kisayansi hiyo, eh? Na kama ulikuwa mgonjwa angeweza kukupa nyongeza ya damu. Damu yako ni kama yake kabisa. Au ungeweza kwenda Uchina na kumchukua mtu wa manjano kuliko wote Uchina, naye angeweza kukupa nyongeza ya damu. Unaona? Au mtu wa kahawia, mtu wa kahawia si wa nani? Si Wayahudi hao? Kuliko wote aliyoko India, anaweza kukupa nyongeza ya damu. Mungu kwa damu moja alifanya mataifa yote watu wote. Kwa damu hii uko naelewa na Biblia inazosema kuhusu wanadamu, kuhusu watu wote walio hapa duniani, tuna damu hii moja, hakuna tofauti. Unasikia nabii? Kwa damu moja sisi sote Mungu alitufanya hivi. Mungu kwa damu moja alifanya mataifa yote watu wote, lakini hakuna mnyama ulimwenguni anayeweza kulinganishwa na damu ya mwanadamu. Mnaona? Damu ya mnyama kila mmoja wao ni tofauti. Unasikia? Unasikia bwana, unasikia revelation? Damu ya pusi na ya imbwa iko tofauti. Ah, brother mwataniwa kabisa. Revelation. Damu ya mnyama iko tofauti na mnyama mwingine, asema nabii. Damu ya mnyama kila mmoja wao ni tofauti. Unasikia vizuri? Nyama ya njiwa na ya mbeleke iko tofauti. Nyama ya mbuzi na ya kondoo ni tofauti. Nasema amina. Branham Wantumba. Saint Branham. Mtakatifu Branham. Damu ya ng'ombe na ya chui na ya simba na ya mbuzi na ya sungura na ya mekirei ambayo tunaionaga hapo iko tofauti. Sasa utawekwa na damu ya nani? Ya mnyama nani? Mnyama gani mwenye ataweka damu yake ndani ya mwanadamu? Haiwezekani. Ndio maana Branham alisema tangu zamani eti damu ya mwanadamu, damu ya mnyama haiwezi changamana na damu ya nani? Ya mwanadamu. Le sang d'un animal et celle d'un homme n'est pas compatible. Haiwezi changamana. Ne sont pas compatibles. Damu ya mnyama kila mmoja wao ni tofauti, lakini damu ya mwanadamu ni sawa. Nasikia? Ni sawa. Sasa kama hilo alichukui wazo la baadhi ya watu hao wanaozungumza na wanafundisha shuleni hapa, kwamba tulitokana na uhai wa wanyama. Si ndio walikuwa wanafundisha? Hatukusoma mahistoire ba mapithicanthrope, ba naisha wasahau wale watu ba ancien ba kukoa ba pithécanthrope kama wengine banani. Si ndio alitufundisha historia eti mwanadamu ndio alitoka, eti alianza kama vile nyani anatambaa hivi, ndo akaenda revolution ikaanza, anaenda na nyoroka nyoroka hivi, evolution hadi anakuwa mtu anaanza tembea. Bongo ile historia yenu ya masomo ni ya mashetani. Tunasikia vizuri? Yote ni ya bongo ile historia eti mwanadamu alitokana na mnyama. C'est faux. Wanafundisha shuleni hapa kwamba tulitokana na uhai wa wanyama. Ikiwa ndivyo basi mnyama angeweza kumpa mwanadamu damu. Unasikia Branham anavyosema? Kama sisi tumetokana, origine yetu ni ya mnyama. Kwa hiyo inatakiwa wao wanachukua nyama ya mbuzi Wanachukua damu ya mbuzi, wanachukua damu ya kondolo, wanachukua damu ya imbwa, ya njiwa, ya ng'ombe, wanaweka wapi? Mubatu kule kwa hospitali. Itawezekana? Tone moja tu ikiingia mwilini unakufa. Aliambatani mapagani mwe. Nabii anasema ikiwa ndivyo basi mnyama angeweza kumpa mwanadamu damu, lakini damu, uhai wa mwanadamu ni wa namna ile ile, lakini uhai wa mnyama baadhi yao ni kama nyoka. Unasikia uhai wa mnyama baadhi yao ni kama nyoka, ama damu baridi. Samahani, baadhi yao ni kama nyoka, ana damu baridi. Unasikia, damu ya nyoka iko baridi, tandike ya mwanadamu inakuaga joto. Unasikia tofauti? Damu za wanyama zinakuaga baridi, lakini ya mwanadamu ni joto. Si ni kweli? Unaonaka mtu akijiumiza pale damu inakuaga joto. Nabii anasema nyoka ana damu baridi, samaki, unasikia? Samaki na iko na damu eh? Haiko nyama. Samaki haiko nyama. Les animaux aquatiques, les animaux qui vivent dans l'eau, si ndio hivyo eh? Samaki nayo iko ni nyama. Samaki yeye ana damu baridi, lakini sasa dubu, kulungu au mbwa au farasi, wao ni aina tofauti. Unasikia? Wala hakuna hata mmoja wao ambaye angeweza kupeana damu mmoja kwa mwingine. Unasikia sasa hivi nabii kwa anasema ukichukua damu ya kulungu ndio upeleke kwa nani? Kwa damu anasema hapa tuseme kwa mfano uchukue damu ya kulungu umpatie imbwa, haitawezekana. Ya imbwa upatie dubu, haitawezekana. Ya dubu upatie farasi, haitawezekana. Wanadamu special, kila mtu iko na ya kwake, kila watu bako na linye ya damu yao. Unasikia vizuri? Mafunuo ya nabii haya. Ndio maana ninaambia nitakufia hapa hapa kwa nabii hapa. Nabii anasema hakuna hata mmoja wao angeweza kupeana damu mmoja kwa mwingine, kwa sababu wote ni tofauti, lakini binadamu wote ni sawa. Unasikia? Merci Seigneur pour William Branham. Basi kwa kutolewa kwa damu ya mnyama ilikuwa ni kibadala tu chini ya Torati mpaka Yesu alipokuja. Ndio nilikuwa nasema hapo, mpaka Yesu alipokuja, ambaye hakuzaliwa na mwanamume yeyote. Hakuna mwanamume duniani humu ambaye alikuwa baba yake. Unasikia Branham? Yesu hakukuwa na baba yake hapa duniani. Baba yake alikuwa nani? Kristo. Roho Mtakatifu ndiye alileta mimba mtumbo ya nani? Ya Mariamu. Hiyo ni siri tena kwa Waislamu, hawawezi lielewa. Ni ngurumo. Hakuna mwanamume duniani humu ambaye alikuwa baba yake. Alikuwa na mama, naye huyo mama alikuwa bikira, Bikira Mariamu, msichana wa karibu miaka 10, miaka 18. Unasikia miaka ya Mariamu yenye alibeba eko mimba, alikuwa na miaka karibia miaka 18. Tunasikia vizuri? Nabii anasema wakati Yusufu, revelation hii Branham ndo anasema, sisi tunaishi kwa mafunuo. Nabii alisema Yusufu alienda posa, alimposa Mariamu, Bikira Mariamu ambaye alikuwa na miaka karibia apepre miaka 18, ndio Branham anasema. Lakini Yusufu yeye alikuwa na miaka 45, asema nabii. Akaenda oa binti wa miaka 18, karibia miaka 18. Alikuwa ashabakia mjane hapa Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa ashakuwa na watoto wanne hapa. Il avait quatre enfants, asema nabii. Unasikia? Yusufu ambaye tunamjua mwenye aliposa Mariamu, alienda mposa Mariamu akiwa na miaka 45 na alikuwa ashakuwa na watoto wanne. Mke wake wa kwanza alikuwa ashafariki, alikuwa anabakia ni mjane. Unasikia vizuri? Tunamalizia hapa 46. Nabii anasema hivi: alikuwa na mama, naye huyo mama, na huyo mama alikuwa bikira, Bikira Mariamu, msichana wa karibu miaka 18. Naye Roho Mtakatifu akamtia uvuli akiwa Mungu Baba mwenyewe. Unasikia? Ndio baba yake ya nani? Ya Yesu, mwenye aliweka uvuli katika tumbo ya nani? Ya Mariamu, na akaumba. Unasikia vizuri? Ile mimba ambayo iliingia mtumbo iliumbwa, haikutokana na kujuana kimwili kwa kawaida. Naye Roho Mtakatifu akamtia uvuli akiwa Mungu Baba mwenyewe, na akaumba. Yeye yule aliyeunena ulimwengu ukawa, alinena tu. Unasikia? Ile mimba gisi iliingia mtumbo ya Mariamu, Mungu alifanya nini? Alinena, alisema, na tumbo na mimba hiyo mtumbo ya Mariamu pale pale ikaingia. Yeye Mungu anashindwa na lolote. Na Bwana abariki hayo machache. Merci Seigneur pour William Branham. Nashukuru kwa mafunuo. Mungu atupe nguvu sasa ya kutii haya ambayo tumeyasikia. Dawa nitakuchapa toka hapo. Tunasikia vizuri? Tusimame. Stopea hapo, tushamaliza. Siku nyingine Mungu akitupa nafasi tunaendelea tena na gurudumu. Tunasoma Branham.